Endelea kumshukuru Mungu kwa sababu ametulinda na ametupa fursa ya kuishi pia ya kuwa tukiwa hai kwa saa hizi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa majina mimi ni Sabato Justin na mimi ni mtangazaji wa habari njema, na kwa hivi tunaenda kujifunza neno la Mungu, na neno lenyewe ambalo tunaenda kujifunza ni neno ambalo nasema kibali au kitambulisho cha Mkristo ambacho anapaswa kutembea nacho. Kibali au kitambulisho ambacho Mkristo anapaswa kutembea nacho. Na kwa hiyo mbele ya yote tutaomba. Lihimidiwe jina lako Baba Mtakatifu, uliyeziumba mbingu na bahari na chemchem za maji. Umetunusuru kifo, tungali hai, jina lako lipewe sifa. Basi tusamehe dhambi na makosa, majina yetu yaandikwe upya katika kitabu cha uzima. Na hivi tunaenda kujifunza neno lako, tunakuomba uwe mwalimu kwetu, pia ufundishe wasikilizaji, sote tukipokea neema yako tutasante jina lako. Basi yote yatendeke kwa mapenzi yako, tunakuomba hivi kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Katika maisha kama na haya kama vile tumekwisha kuambia tunaenda kujifunza neno la Mungu, lakini katika maisha haya ambayo tunaishi hapa kudunia, kila mmoja na vitambulisho ambavyo vinamdhihirisha. Kuna kazi tofauti ambazo watu wanazozifanya duniani. Kila mtu anakuwa na vitambulisho ambavyo vinaonesha anafanya kazi gani. Kuna ishi tofauti ambazo ziko kudunia, kila mtu ana card au kitambulisho ambacho kinaonesha mtu ni mwenyeji wa nchi gani. Na katika maisha ya kiroho Mungu amekusudia kila Mkristo au na kitambulisho kile ambacho kinamdhihirisha ya kwamba ni Mkristo. Kwa sababu duniani kuna kundi mbili. Kuna watu ambao ni watenda maovu, watu ambao ni wapagani, watu ambao hamchi Mungu, na kuna sehemu nyingine ni ya watu ambao wanaomcha Mungu. Na kwa hiyo utofauti wao unapaswa kuonekana hapa hapa duniani ili izihirike ya kwamba Mungu ana kanisa hapa kwa dunia. Hivyo vitambulisho au hicho kitambulisho ambacho kinapaswa onesha Mkristo halisi au Mkristo wa Mungu kinapaswa kudhihirika kwa watu wote kama vile maandiko matakatifu inavyotuambia. Na tukitangulia tutaisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura 3 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo. Wa Korinto wa kwanza sura zake ni 3 fungu lake ni la kwanza, wanatuambia maneno haya. Paulo akaandikia wa Korinto akawaambia hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Ni Wakorinto wa kwanza, tuangalie Wakorinto wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza. Ni hapo ambapo tunasoma 2, naliwanyosha maziwa sikuwalisha chakula, kwa kuwa mimi. Tuangalie kama ni Wakorinto wa pili, tuangalie samahani, Wakorinto wa pili sura 3 mstari wake ni wa okay, ni Wakorinto wa pili sura 3 mstari wake ni wa kwanza. Ni pale tulikusudia kusoma, samahani. 3 mstari wa kwanza nasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu? Paulo anauliza Wakorinto akisema, je, tunaanza tena kujisifu kama sisi wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? 2, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Biblia inatuhakikisha kwamba Wakristo wa Mungu ni barua ambayo inajulikana fasi yote, ambayo inasomwa na kila mtu yeyote. Na nikujulisha ya kwamba barua hii ambayo tunayoisoma, yaani kitambulisho ambacho Mkristo anapaswa kuwa nacho, kitambulisho ambacho anapaswa kutembea nacho. Hii kitambulisho, hii barua inapaswa kusomwa na watu wote, awe maskini, awe tajiri, awe mtu yeyote ambaye atakuona atakusoma, kama vile kitabu kimesema ya kwamba wewe ni barua. Kingine, barua hii hata kipofu itaisoma. Unaweza kushangaa kujiuliza, je, kipofu atasoma barua hii namna gani? Tutaenda kuiangalia. Sisi ni barua. Kumbe sisi tuna kitambulisho ambacho kinapaswa kutudhihirisha na kututenga na wa ulimwengu. Kila Mkristo anapaswa kuwa nacho. Na nikujulisha ya kwamba sio Mkristo tu na mpagana na barua ana kitambulisho ambacho kinamdhihirisha. Kwa sababu niwaambie sisi sote tuko watu ambao ni Wakristo, kwa sababu tuko mumonde chrétien au katika dunia ya Ukristo. Ni mahali ambapo kuona mpagani mmoja vinachokesha, lakini kimatendo wapagani ni wengi, hata na wale ambao wanajiita Wakristo. Lakini kwa jina la Wakristo dunia karibu watu wote wamejivika jina la Ukristo, lakini Biblia inaenda kutuonesha kitambulisho, carte ambaye unapaswa kutembea naye wewe Mkristo itakuwa namna gani? Niwajulisha kwamba Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni wa kwanza wamekwisha kutanguliza na kutuambia sisi ya kwamba sisi ni nyaraka au sisi ni barua ambazo zinasomwa na watu wote duniani. Na niwaambie ya kwamba tunapaswa kuwa barua ambayo inasomwa na watu wote, lakini barua nzuri. Niwaambie ya kwamba kila kitu duniani mahali ambapo kinachapwa au kinapita kinapaacha sura ambayo itatuma mwenye atapita pale anakijua. Nikamate mfano wa kiato. Unapovaa kiato fulani kuna mahali ambapo unaweza kukanyanga, ukikanyanga kuna baki sura au esinye. Kuna baki kitu ambacho kitaonesha ya kwamba hii ni kiato fulani au hii ni namba fulani ya kiato hiki. Hiyo ni ya kwanza. Na nasi mahali ambapo tunapita tunapaswa kupaacha trace, tunapaswa kupaacha sura au habari ya jinsi sisi ni Wakristo. Mahali popote unapopita, mahali popote unapoongelea, mahali popote ambapo unakutana na watu, fasi yote ambapo utapita upaache trace, upaache alama fulani ambayo inaonyesha kwamba huyu mwenye alikuwa hapa ni Mkristo. Hii ndiyo lengo la fundisho letu ambalo linatuonesha kitambulisho ambacho Mkristo anapaswa kutembea nacho. Katika madhehebu nyingi, ili mtu awe Mkristo, kuna kadi ambazo wanazozipatia watu. Unakutana kama mimi ni pastor, nina carte pastorale ambayo inaonyesha kwamba mimi ni pastor. Kama mimi ni Mkristo, kuna wengine ambao wana kadi hizo carte. Utakutana yeye anaandikiwa ya kwamba yeye ni carte de baptême ya kuonesha kwamba alibatizwa katika dhehebu fulani, mahali ambapo anafika akionyesha anasema huyu ni Mkristo. Mtu wa Mungu hahitaji hiyo. Kanisa la Mungu halihitaji pankarde. Kuna wengine watakuwa pankarte, wana pankarte wameitia kwenye dhehebu yao ili wajulikanishe au watambulishe wao ni wanani, ni kanisa gani, ni Wakristo gani. Hapana. Biblia inatuambia kwamba kuna vitambulisho halisi ambavyo vitaonesha Mkristo, ambavyo vitaonesha kanisa. Sio hivyo ya kusema ya kwamba uandike karte au uoneshe sio maandishi fulani au utembee na karte fulani. Hapana, bali tunapasha kuwa na kitambulisho ambacho kinatudhihirisha, tunapasha kutembea nacho. Mahali ambapo tunapita kunapasha kuwa alama ya kwamba sisi ni Wakristo. Tulikuwa tumekwisha kuisema. Ingine, kuna Wakristo ambao ni bandia, ambao wanawachanganyikisha watu, Anakuwa naweza kusema anakuwa na double nationality. Unakutana yeye leo ni mpagani, kesho yake anakuwa Mkristo. Ukimwona siku ingine unakutana ni mpagani. Watu kama na wale ni Wakristo bandia. Kuna wengine ambao anaweza kutoka katika eneo la kwao, walikuwa wakimjua kwamba ni Mkristo, anapofika eneo lingine anakuwa mpagani. Watu wale wako, anatoka vijijini akifika mjini anakuwa Rastaman, anakuwa sijue fie au msichana ambaye sijue amekuwa namna gani, kwa sababu yuko mbali na kwao. Akifika kwao anajifanya Mkristo. Kuna wengine ambao wanakuwa Wakristo wakiwa kwao, kusudi ajionyeshe kwamba yeye ni mtakatifu. Anapokuwa kwao jambo jambo sana, anaonesha hatujambo, donc anajinyenyekea, haleluya, amen. Unasema huyu ni Mkristo, lakini anapofika fasi nyingine anakuwa sijui ni mpagani. Kuna wengine kwao ni wapagani, wanapofika fasi nyingine wanajifanya Wakristo kusudi wawadanganye wengi na wapotoshe wengi. Unapomwona unawaza ni Mkristo, kumbe ni Mkristo bandia. Mungu hapendi Wakristo ambao wanakuwa na double nationality. Leo ni mpagani, leo ana jina la Mkristo, kesho anakuwa na jina la mpagani. Kuna pengine utakutana yeye no Mkristo, me pengine posteni nakuwa pagani. Hapana. Mungu anapenda uwe na kitambulisho ambacho kinakuonesha. Hatupaswi kujifananisha katika mambo, bali tunapasha kuwa ni watu ambao ni Wakristo ambao wana kitambulisho halisi ya kwamba sisi ni Wakristo. Kitambulisho ambacho Mkristo anapaswa kutembea nacho ndiyo mada ya leo ambayo tunaiangalia hapa. Niwaambie ya kwamba Mkristo ambaye iko vile ambaye haoneshe Ukristo vizuri vizuri, au Mkristo huo wa kujifananisha zaidi, analinganishwa sawa vile na tio. Sijue ya kwamba mnaelewa tio ni wakati mnapoona maji ambayo tunapata kwenye robine au fasi nyingine yanatufikia, kuna wakati yanapita kwenye tio. Tio ni chombo kizuri ambacho kinatuletea maji, inatoka vijijini au fasi fulani kusudi kufikie, lakini kuna kihombo fulani mahali ambapo tio inafyonza, inashota maji ili ikaipeleke fasi nyingine. Udongo mahali tio hiyo inapita inabaki kikauka, lakini mahali ambapo itatia maji watu wanafurahi. Huyo analinganishwa na Mkristo ambaye zaidi Ukristo wake huwa unaonekana kanisani. Akihubiri ni Mkristo, akitabiri ni Mkristo, akisema mambo fulani ni Mkristo. Watu wanasema huyu mtu akihubiri ni jinsi ya kwamba ni vizuri. Hii kwaya ikiimba, wakati anapoimba kabisa sauti yake ni nzuri, wanasema yo, huyu ni Mkristo. Na pia kuna waumini wako hivyo, anasalimia kabisa pasta mzuri, anamsalimia mchungaji mzuri, anamsalimu kabisa ndugu yake wa kanisa akiwa kanisani, wanasema ndio kabisa. Lakini unakutana kumbe ni uchimbi, ni ubandia. Anapotoka kanisani ni kutosha nguo la Ukristo, anakuwa tena mpagani. Amekuwa sawa vile ile tio ambaye inaleta maji, mahali ambapo inapeleka maji unakutana ni vizuri, lakini mahali tio ile inapita udongo na baki kikauka. Watu wengi ni Wakristo kanisani, lakini nyumbani kwao ni wapagani. Wakristo wengi kanisani ni Wakristo, lakini katika majirani ni wapagani. Wakristo wengi kanisani ni Wakristo, lakini mahali ambapo anapita ni mpagani. Anafanana sawa vile tio. Anafanana sawa vile tio mahali ambapo inapita kuna kauka, lakini maji naenda kuitia mbali. Kuna wengi ambao wanawaza ya kwamba Ukristo waizirishe fasi nyingine, anaacha jamii lake. Katika jamaa anagombana, katika jamaa ni mwenye magomvi, katika jamaa ni mtu mbaya, lakini anapo simama mbele ya kanisa akihubiri, unasema huyu ni Mkristo. Biblia inatuambia ya kwamba huyo anafanana sawa vile tio ambayo kabisa inapita fasi, lakini maji yake inaitia mbali, lakini udongo mahali ambapo inapita inabaki kikauka. Mkristo wa kweli hapashi kuwa hivyo. Unapasha kuwa ukitembea na karte yako, siyo ya kuonekana, Bali matendo yako ndiyo kitambulisho ambacho kinadhihirisha kwamba wewe ni Mkristo. Kama vile hauwezi kutembea, utembee nchi yote bila karte, bila nini, bila kitambulisho, wewe ni nani, unatokea wapi? Ni hivyo na hivyo Mkristo naye hata acha Ukristo kanisani ili arudi akiwa mpagani, bali atakuwa na Ukristo. Kuna jamii moja iliwahi kuwa na mafarakano, lakini walikuwa na Wakristo, walikuwa Wakristo. Watoto walikuwa huwa wakiona wazazi wao wakigombana leo na kesho, mizozano mizozano, watoto wakaishiwa. Lakini wanapofika kanisani, baba anajifanya mtu mwema, mama anajifanya mtu mwema. Wakati wanasema haleluya, wote wanasema amina. Mafarakano yanapunguka kanisani. Wanaporudia nyumbani, wanagombana, wanagombana, mafarakano mengi. Kisha watoto wakaambia papa, napenda nikuulize, mimi najihisi ya kwamba sisi tunajihisi tuhamie, tuhame tutoke hapa twende kanisani, njoo tuishi mule, kwa sababu zaidi najihisi tuishi kule kanisani. Baba nauliza mtoto, kwa nini unasema tuhame hapa twende kanisani? Mtoto akasema, wakati tuko kanisani naona mkicheka, mkiimba, tukiwa na furaha, magomvi naishi. Lakini wakati tunarudia hapa kunyumba inakuwa vurugu vurugu vurugu. Mimi naona ya kwamba kumbe tunaishi fasi mbaya, twende kanisani. Unasikia mtoto huo alikuwa amekuja kugundua ya kwamba hawa ni wana Ukristo uchimbi, wana Ukristo bandia, wanajionyesha ya kwamba wao ni Wakristo kanisani, lakini nyumbani hapana. Mungu hapendi Wakristo kama na wale, anapenda Wakristo ambao wanaishi vizuri na watu wote. Mahali ambapo anapita inaonekana ya kwamba ni ana kitambulisho ya Mkristo mzuri. Na kwa hiyo kanisani hawezi kutambua mpagani na asiyekuwa mpagani, kwa sababu wote hujifanya kwamba ni Wakristo. Lakini Biblia inatuambia mwenendo wetu, matendo yetu, mahali ambapo tunapita, katika masemi, katika yote ambayo tunayafanya, ndicho kitambulisho cha Mkristo aliye wa kweli, aliye halisi. Na kwa hiyo tunaenda kuangalia kwenye kitabu ni Yohane sura 13 mstari wake wa 35. Kuna neno kubwa ambalo limeandikiwa pale kwenye kitabu cha Yohane. Yohane sura 13 mstari wa 35, kuna neno tunaenda kulisoma pale, mpendwa msikilizaji. 13 mstari wake wa 35 inasema hivi: hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Watu wote watatambua ya kuwa sisi tumekuwa wanafunzi wa Kristo. Sio carte de baptême, sio carte pastorale, sio pancarte yenye tutatia kukanisa, hapana. Lakini watu wote watajua ya kwamba tuko watu wa Mungu au wanafunzi wa Mungu, mukiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Wakati tutadhihirisha upendo. Hii ndiyo kitambulisho, ndiyo barua ambayo inasomwa na watu wote. Matendo yetu yanaenea, yanaenda, yanaenda, tukitendea watu wote mema. Hii ndiyo kitambulisho itakutambulisha, itaonesha ya kwamba wewe uko Mkristo. Wakati wowote mahali ambapo unapita, unatia trace, unaacha alama ya kwamba wewe ni Mkristo. Kuna kitabu ambacho kiliweza kutuambia vizuri kwenye kitabu ambacho wanakiita Prophet Erwa, manabii na wafalme, waliweza kusema neno kubwa ambalo tunaenda kulisoma 217 ukurasa wake. Tutawatolea fundisho tukifika hapo. Ni fundisho la 21. Kunasema hivi 270, 270 Avis humains. Acha tusome pale. Alors qu'Élisée poursuivait sa réforme, de nombreuses personnes se détournaient du paganisme pour savourer les joies que l'on éprouve à servir le vrai Dieu. Wakati huyu Elisha alihubiri habari njema ya matengenezo, watu wengi walipata Waliweza kufurahishwa na hiyo Injili, nao wakaamua kumtumikia Mungu aliye hai. Wanasema hivi, le prophète était heureux de constater ces miracles de la grâce divine. Huyu nabii wa Mungu aliweza kufurahishwa na kuona hiyo mshangao au ile miujiza ya neema ya Mungu. Il désira ardemment à atteindre le cœur de tous ceux qui étaient sincères. Alikuwa na bidii ya kuenda kuwakuta watu ambao walikuwa na mioyo safi. Partout où il portait ses pas. Hapa ndipo kabisa kiini cha neno ambalo tunalitafuta. Mahali popote ambapo mguu wake ulikuwa ukikanyaga, il s'efforçait d'enseigner la vérité. Alikuwa akijitahidi kuihubiri ukweli. Mahali popote ambapo tunapita, tunapasha kuihubiri ukweli, na hiyo itaweza kutusaidia sisi sote tukiwa sawa vile Elisha, mahali ambapo tunapita kote wabaki na alama ya kwamba sisi ni watengenezaji, wabaki na alama ya kwamba sisi ni Wakristo, wabaki na alama ya kwamba kweli tumetumwa na Mungu. Kwenye kitabu cha maandiko ya awali 227 kunasema jambo hili ambalo tunaenda kulisoma. Kuna hasara kubwa ya watu wengi ambao walijiita ya kwamba ni Wakristo na wala wao si Wakristo. Hawakukuwa na vitambulisho kamili ya kuonesha ya kwamba wao ni Wakristo. Walikuwa Wakristo tu kwa jina, lakini Mungu akasema siwajui. Kunasema hivi 227, 27. Je vis une très grande multitude de gens professer le nom du Christ, mais Dieu ne les reconnaissait pas comme les cieux. Kunasema hivi, nikaona watu wengi ambao walikuwa wakitamka jina la Yesu Kristo, lakini Mungu hakukuwa na wajua. Il ne trouvait aucun plaisir en eux. Mungu hakukuwa na furahishwa nao. Satan semblait revêtir un caractère religieux. Watu wale walikuwa ni mashetani ambayo yamejivika Ukristo. Ni hasara kubwa. Et était bien d'accord que ces gens séduisent chrétiens. Na wala watu wale walikuwa wakijiita wao ni Wakristo. Il ne se souciait pas de savoir si croyaient en Jésus. Hakukuwa wanahangaika kujua ya kwamba kweli wanamwamini Yesu, à sa resurrection au ufufuko wake, à sa crucifixion, au kama wanaamini kusulubishwa kwake. Hao watu walikuwa wanajiita wanani? Wakristo, lakini walikuwa tu Wakristo kwa jina. Watu hawa wana hasara kubwa. Tunaenda kusoma kwa mwisho kwenye kitabu cha Jésus-Christ, Tumaini la Vizazi Vyote, kwenye ukurasa wa 436 ni pale ambapo tunaenda kusoma, lakini tukianzia kwenye ukurasa wa 435 kwenye fundisho la 31 kunasema hivi: la plus grande erreur de l'esprit humain au jour du Christ fut d'imaginer qu'on pouvait obtenir la justice par une simple adhésion à la vérité. Watu wengi wakati wa Kristo walikuwa wakiwaza kimawazo yao, katika mawazo yao walikuwa wakiwaza ya kwamba mtu anaweza kuwa ni mtakatifu tu ikiwa anajiunga tu na ukweli. Kuna watu wengi ambao wanajiambia ya kwamba wanapoamini tu ukweli wamekwisha kuwa Wakristo. Hapana, hasha. Biblia inasema ya kwamba wakati unapoamini ukweli unapaswa kutembea kama vile ile ukweli inakuambia. Na kunasema hivi, les rabbins estimaient que leur justice était passeport pour le ciel. Warabi ambao walikuwa ni viongozi katika kanisa ya Yerusalema ya Kiyahudi walijihisi, waliwaza ya kwamba haki yao kimawazo yao, walikuwa wakiwaza ya kwamba ndiyo kibali ambacho kitawafikisha mbinguni. Jésus déclara que cela était insuffisant et non méritant. Lakini Yesu alisema ya kwamba hivi havistahili na hivi havitoshelei kwa sababu hamjakamilika. Chini kunasema neno kubwa, le même danger persiste aujourd'hui. Hiyo hasara hata leo iko.
Beaucoup de gens se croient chrétiens simplement parce qu'ils souscrivent à quelques formules théologiques. Watu wengi wanajiita kuwa ni Wakristo kwa sababu kuna misingi fulani fulani za kanisa ambazo wanazifuata. Hivi mimi naenda kanisani kumbe nimekuwa Mkristo. Hivi natoa 1/10 nimegeuka Mkristo. Kwa sababu walisema ya kwamba twende kusaidia mhitaji nikatoa nimekuwa Mkristo. Haujakamilika. Biblia inasema ya kwamba kuna wengine ambao wanajitoa kwa kujionesha, kuna wengine ambao wanafanya mambo yale kivyao, lakini Biblia inasema ya kwamba maandiko yanatuambia ya kwamba hiyo sio Ukristo. Mais ils n'ont pas introduit la vérité dans la vie pratique, lakini ukweli haikudhihirika katika matendo yao. N'ont pas fait de l'objet de leur foi, hawakuiamini. De leur amour, hawakupenda hiyo ukweli. C'est pourquoi ils n'ont pas reçu la puissance et la grâce, fruit de la vérité sanctifiante. Ndiyo maana hawakupokea nguvu na neema, ndizo mbegu au matunda ya ukweli unaotakasa. On peut faire profession de croire à la vérité. Mtu anaweza kukiri ya kwamba anaamini ukweli. Mais si l'on n'en devient plus sincère, lakini hiyo ukweli wakati haikubadilishe ikufanye mtu ambaye ni mkweli, anayesema ukweli. Plus aimable, hauna matendo ambayo inatuma watu wanakupenda. Plus patient, wakati hauko mtu ambaye unavumilia wengine. Plus pénétré de pensées célestes, na wakati mawazo ya kuwazia mbingu haiko ndani mwako. On est une malédiction pour soi-même et pour le monde. Mtu hapo, wakati Ukristo wako umefubaa, wakati Ukristo wako haudhihiriki katika matendo, maandiko imetuambia wewe ni laana kwa dunia na kwako pia. Mungu atusamehe sana. Mpendwa msikilizaji, tusiwe Wakristo kwa jina tu, tusiwe Wakristo kwa kinywa tu, bali kimatendo kitambulisho yetu ionekane fasi zote tunapopita katika majamii zetu, sisi na wake zetu, sisi na watoto wetu, washuhudie ya kwamba sisi ni Wakristo na kitambulisho yetu itakuwa imeonekana. Hebu sote Mungu atuwezeshe ili tuweze kubadilisha maisha yetu kupitia Roho Mtakatifu, atugeuze upya tuwe Wakristo kwa kweli. Tuviombeane kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.